Mwali huyo. Tunaga kwa mbamba sisi. Ndio. Kuna watu hata kombe leo wamelikosa jamani. Wewe. Wewe. Ah. Kuna watu wamekosa hili jamani. Jamani, jamani, jamani. Wapi? Ah. Ngoja hata niguse hata kidogo. Ah. Ngoja niguse basi hata kidogo.
Ay,
Wewe nawe. Nenda kwenye gari nyeusi. Kwa injinia kule. Kwa bosi. Twende. Ngoja nishike kidogo. Ngoja nishike mpe wenyewe jamani. Ah, jamani. Ah, jamani mwali jamani. Jamani naona mwali jamani. Kuna watu
Tumekuona wewe.
Wewe umecheza international kabisa.
Wewe bondia kimataifa.
Kimataifa bana. Ah, Kasimu. Sema mimi sasa sijaja na gari. Nini?
Wewe umemjua kwa sababu
Yote kimataifa nako tuende mbali zaidi, na ndio maana mipango mikakati yetu ilikuwa kuboresha timu ili tuweze kutimiza malengo yetu.
Pengine mchezo wa Ngao ya Jamii safari unakwenda kuwa mgumu kiasi gani? Hakuna tournament tena, ni bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara na mshindi wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara unakutana na Simba.
Imeshathibitishwa. Sawa. Na sisi tunaiandaa timu yetu kwa ajili ya kucheza mashindano yote ambayo yatakuwepo msimu huu, na yote ambaye tutapewa, ambaye tutapangwa naye, sisi tuko tayari kumkabili. Wachezaji wetu wanajua ukubwa wa nembo wanayoivaa, thamani ya timu wanayoichezea na ina maana gani kwa timu hii kushinda makombe yote ambayo tunashiriki. Kwa hiyo tunaamini kwamba wachezaji wapo tayari na tarehe hiyo itakapotangazwa, basi wanachama, wapenzi na mashabiki wa Young Africans nao watajitokeza kwa wingi kuiunga mkono timu yao.
Vice, tetesi zinaeleza kwamba huenda Clement Mzize akaondoka Young Africans, nafasi yake ikachukuliwa na Edwin John. Kweli kuhusiana na tetesi hizi?
Edwin John tayari ni mchezaji wa Yanga. Sasa sijui kwa nini anaamua kwamba anakwenda kuchukua nafasi.
Kwamba Mzize
Sisi tulikuwa tunaboresha kikosi chetu na tumeona Edwin John anatufaa, lakini kwa sababu mmesema ni tetesi, basi tuziache zibakie kama tetesi.
Shukrani sana.
Asanteni sana na twendeni leo tukaiunge mkono timu ya taifa kwa wingi, tujitokeze. Mchezo wetu wa kwanza wa robo finali tunamaliza kundi eh?
Tunamaliza
Ah, kumbe tunamaliza kundi, tumesha qualify. Twendeni tukawape hamasa vijana wetu, kama tulivyoanza kwa kishindo, basi tukamalize kwa kishindo na leo. Asanteni sana.
Eh, tayari.
Kwani mko kupigana?
Tumegawana.
Ah, mmegawana. Haya.
Vice, hongereni lakini pia poleni kwa safari. Tuambie ni faraja kiasi gani kwa Young Africans kuona usajili waliofanya kwenye mchezo wa kwanza, wachezaji wakiwa baadhi wapo.
Ya benchi la ufundi jipya, kuna mwitikio lakini pia kuna mwangaza wa kile ambacho mnakifanya.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kwenda salama na tumerudi salama nyumbani, na tumerudi na ushindi. Tumekwenda kwenye mechi ya majaribio, kwa maana ya mechi ya kirafiki. Lengo ilikuwa ndio hilo, kwenda kuona baada ya wiki mbili na siku kidogo za maandalizi timu yetu imefikia wapi. Kwa hiyo tumeona na tunaamini tunarudi tena kwa ajili ya kuendeleza maandalizi hapa hapa nyumbani ili tujiandae na michezo inayofuata. Lakini kwa ujumla tumeridhishwa na wachezaji wetu wote ambao wameingia katika msimu huu kwa maana ya dirisha hili la usajili na
Poa, vipi? Hongereni Young Africans kwa ushindi wa jana, lakini pia kuondoka na kombe pale Rwanda.
Tunashukuru sana.
Tuambie, ilikuwa ngumu au rahisi?
Pole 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 pole.
Pole.
Ilikuwa ngumu sana na ilikuwa rahisi kwa sababu Yanga timu ya iko kwenye maandalizi, kwa hiyo mapema mapema kuiona timu ikiwa katika potential yake katika 100%. Kwa hiyo ni sehemu ya maandalizi yetu, kwa hiyo tumeitumia pia. Nafikiri kuna wachezaji wetu wapya, ilikuwa ni mechi zao za kwanza official na ni nzuri kwao pia kuona jinsi gani wanaweza kublend kwenye timu vizuri. Kwa hivyo naweza kusema ugumu ulikuwa hapo, lakini urahisi ni kwamba falsafa ya Young Africans ya kuhitaji mafanikio kwenye kila mashindano ndio falsafa ambayo inatuendesha. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata matokeo, lakini tulienda pia kufurahia na wenzetu katika umoja wa vilabu wa Afrika ambao tunajaribu kuanza ku practice kwa vitendo. Ilikuwa ni sehemu nzuri ya kutoka nje ya mipaka yetu kwenda kushiriki matukio ya wenzetu. Kwa hiyo ilikuwa ni tukio la Rayon Sports Day 2025 na mwaliko ulikuja kwetu. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana uongozi wa Rayon Sports kwa mwaliko mzuri na maandalizi mazuri na mapokezi mazuri, na tukio lilikuwa zuri jana. Siwezi kusema ni mbaya kwao kupoteza, lakini pia na wao wanashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa ni sehemu nzuri kwao kujipima na kuona levels za mashindano ya Afrika yakoje. Niwashukuru pia wanahabari ambao walisafiri na sisi, lakini niwashukuru na nyie pia kwa kuja kutupokea. Asante sana.
Shukrani sana.
Ile ile kwenye kupambana kwake ni kule kule, mwisho wa siku naamini kabisa tutapata matokeo.
Mjumbe, mjumbe, afisa habari wa Yanga wiki iliyopita alizungumzia swala la Yanga Day, siku ya mwananchi kuto kuwepo msimu huu.
Asanteni sana.
Nyinyi kama kamati tendaji sasa ya Yanga African alisema mkikaa mtakuja kutupa jibu kwa waandishi na wanachama. Yanga Day, siku ya mwananchi, itakuwepo msimu huu au kama alivyosema msemaji kuto kuwepo?
Tumetoka kwenye safari ndio tumeingia sasa hivi, kwa hiyo vikao vinakuja, nadhani kuanzia Jumatatu mtapewa taarifa. Asanteni sana.